Refresh.
Kingine kilichotokea this weekend, as I said, it was a long weekend, ni tamasha la urembo la kumtafuta Miss IFM 2018, ambapo moja kati ya majaji ni pamoja na Hamisa Mobetto and Chief Judge Martin Kadinda ambaye he's a fashion designer. And speaking of Hamisa Mobetto, tulipata nafasi ya kuzungumza naye mawili matatu apart from the event, na ni issue kuhusu relationship yake na Wema Sepetu, since wengi wamekuwa wakiquestion why siku hizi hawaonekani wakiwa that close, urafiki kidesign kama umepungua tofauti na zamani. Is there a problem?
Me and Wema tulikuwaga karibu, kuna some few years back tulikuwa karibu. She's one of the people ambaye alini-inspire mimi. Kuna vitu vyake fulani hivi ambavyo mimi kama msichana kwa wakati wa kukua, cause mi kwa Wema mimi mdogo sana. Kwa hiyo wakati mimi wa kukua kuna vitu ambavyo alini-inspire and then tukaja kukutana, tuka click right away, yeah. Kwa hiyo yani alivyoniona tukasema, yani wewe unafaa kuwa kadogo kangu. Yani you're like so, yeah, nilikuwa mpaka nilikuwa naweza kama kuongea kaa Wema back in the days. So then tukaa tu hivyo. Then mimi I think few years back nilikuwa nafanya kazi kwa ofisi. So nika cut off like maisha ya mjini, watu wa mjini. I went back to, kwa sababu nilikuwa ninafanya ofisini, kwa hiyo you have to have this appearance ya mtu ambaye anafanya kazi ofisini ambao unaweza kurepresent kampuni hii kwa kitu fulani. Kwa hiyo I think from there it's not even about this. I don't think it's about Nasib, because it's not even about Nasib, because I don't think Wema anaweza akakasirika kwa sababu ya mimi kuwa na Nasib. I don't think kwake ni big deal, because if you remember there is an interview Diamond alifanyaga when wakati anakubali mtoto wangu kama ni wake, alisema kwamba alinijua mimi kabla ya Wema. Yeah, he said that. So I don't think kwa Wema anaweza akapata tabu ama akakasirika mimi kuwa na Dai, because wakati anaingia katika mahusiano alinikuta ama alijua kama kulikuwa kuna Hamisa at that time. Yeah. So everybody's just staying in their own lane. Everybody's just minding their own business. Like unajua unakaa unakuwa uko busy, you're just doing your thing. Me, I have babies, I have work, I have this and this and this. Obviously she has her own family and kila mtu na kitu chake. So mimi hakuna hata picha ambayo sidhani kama mtu ana picha hata mimi na Wema pamoja. So you can't expect us to be huggy huggy. Hata nikutana naye, it's not for the world to see. Like ni sawa sawa tu na mahusiano yangu mimi yanakuwa ni ya kwangu mimi, na hata urafiki wangu unakuwa pia wa kwangu mimi. It's not for the world, it's for us. Mwisho siku timu ya Wema mimi ilinisupport sana wakati nina ujauzito. I think katika teams ambazo zilinipigania sana and then zilikuwa bega na bega na mimi, it's her team. So obviously kama angekuwa na shida na mimi, alikuwa na uwezo wa kukataza timu yake kwamba msimsupport Hamisa, but no, they supported me. So obviously the support came from her and I'm truly grateful for that. Yeah.
Wenye wivu wajinyonge leo, wenye wivu wajinyonge, oh, wenye wivu wajinyonge sana, wenye wivu wajinyonge, wenye wivu wajinyonge kweli, wenye wivu wajinyonge, oh, wenye wivu wajinyonge sana.
Refresh.